Weekend iliwapeleka vipi na mmeamka vipi huko? Natumaini mko sawa sawa na salmin, si ndio? Sasa tunamsikiza OCS hapa, ameongea yote, lakini yule mvulana yuko kule nyuma, kama wanaongea mambo ambayo yako genuine, kwa nini sasa yule mvulana anatia mask kwa kichwa, anastua namna hiyo? Unaona? Haya, anaongea yuaomba msamaha, anasema wajua, kuna wakati the last time Pastor Prince aliongea, alisema hata OCS atakuja kuomba msamaha na atachange, si ndio? OCS mwenyewe ndio huyo anasema amechange. OCS anaomba msamaha, lakini anafika mahali anakuwa mkali, anasema Tom ajitokeze akuje aseme ukweli. Tom ajitokeze akuje aseme ukweli, walikuwa na mpango gani na yeye. Sasa yeye si kama ana nani, yeye kama anaomba msamaha ajiombee msamaha kivyake na a move on kivyake, aache kudrag Tom into this, ndio tuamini. Unaona? Ndio tuamini kama yuasema hivyo. Alafu hiyo yote 9 ya 10 ni alitumia nani Grace vibaya. Hela ya Grace yote alikuwa na alienda kutafuta maisha kule, aya akawa yamtumia hela, yeye akawa anajijenga, akajenga manyumba zake kutumia hela ya ule msichana, na mtoto wa ule msichana hayuko. Sasa ndio watu roho zao ziridhike, ama ndio hata Grace kwenye yuko roho yake iridhike. Mtoto wa Grace yuko wapi? Ajue tu na amani, ajue mtoto wangu hayuko, ama mtoto wangu aliuzwa, ama mtoto wangu ajue, akuwe na amani. Unanielewa? Na kama ni aliuzwa, atamregeshea vipi mtoto wake? Na pia sasa OCS ni mtu anajiweza kihela, kwa sababu hapa anajitapa, anasema kwa ile nani, kwa ile video nani walituma ya Tom alituma, alikuwa yuongelelea kusema walikuwa wakichangisha hela wanagawana. Anasema yeye ni mtu anajiweza, haezi changisha hela. Sasa vile anavyojiweza, kwa nini basi asichukue hela za Grace akamrudishia msichana wa wenzake aanze maisha? Na ajue mtoto na amtafutie mwanawe, ama aseme mtoto wa Grace ako wapi? Mbona anaongea yani ndio kuomba msamaha si vibaya. Hata Yesu alisema forgive 70 times 7. Unaona? Lazima tu kusamehe, unaweza samehe, inategemea with time, inategemea itachukua time gani ndio usamehe, uhili aje ndio usamehe. Kila mtu anajua vile ana handle kusamehe kwake na what gets into them. Kila mtu anajua vile anasamehe. Asipotaka kusamehe sahi, huwezi lazimisha msamaha. Na lakini ndio watu waridhike. Kwa nini hukugusa hii point kubwa useme Grace? Kwa sababu OCS haya yote ulianza wewe. Kwa kupitia kote kwenye Deva anapitia, ulianza wewe. Deva amepoteza vitu vingi kwa sababu yako wewe. Grace ameumia kwa sababu yako wewe. Yaani watu wengi walikuwa around Dave wameumia, wengine wamepoteza makazi, wengine wamepoteza familia zao, wameumia sana kwa sababu ya wewe ulianzisha. Sasa basi, wewe ndio ulianzisha, si ndio? Na tunatumaini kwamba pia Dave anakwenda kupata watu wake. Sasa ni kama ni ukweli unataka kuokoka, unataka kubadilika, kwa sababu wewe ndio ulianzisha hayo maneno na unataka kuyamaliza. Haya, mtoto wa Grace yuko wapi? Ndio tujue kweli maneno yanaisha vizuri. Ugusie pale ama uligusa au hujagusa pale kusema mtoto wa Grace yuko wapi na utamrudishia hela zake hata kama ni nusu yake, aanze maisha kivipi? Yaani utamridhisha vipi Grace? Wewe utaomba msamaha ndio kivyako, akusamehe uwe sawa. Je, huyu Grace ambayo umewound namna hiyo, na wewe yaani utamfanya vipi ndio aridhike, ndio iwe yani kwa mizani tuna balance iwe yeye, kwa sababu lazima uridhishe yeye, kwa kumridhisha aridhike na watu wako waridhike. Sasa basi ni nini umefanya kwa Grace ndio tufurahi ama ndio watu wasikie raha ya kukusamehe jamani OCS, eh? Manake haya mambo tukiangalia yanaenda kufika mwisho, kwa sababu yanaenda kufika mwisho. Watu wangu niliwaambia Mungu tu atakuwa akituexposia na Mungu hakuna kinachomshinda Mungu. Kama OCS ndio huyu na awe ni kweli waomba Mungu, anaomba msamaha na toba. Lakini sasa tu hapa ni mtoto wa Grace tu ndio inauma na hela za Grace. Juu anasema yuko na hela, angalau Grace ajitume. Alikuwa amejituma kutafuta hela na yeye akala zote. Hizo hazikutosha. Mtoto pia naye. Sasa na Grace naye aseme nini? Okay, mbona sasa hajamuomba hata Grace msamaha basi? Hiyo ndio kitu amesahau nacho ama sielewi, na sijui kwa nini ule mvulana yuko na maski kwa kichwa ikiwa ni kweli yuko sawa. Kwa sababu tukimsikiza Chorea anasema alimpeleka OCS hospitali na Tom itabidi alipe hiyo hela na bado yeye yuko na OCS. Haya, na huyo OCS yaongea haya na mvulana na nijimaski kwa sura, tutashika lipi? Tutaacha lipi? Watu wangu, tuzidi kumshukuru Mungu na kuomba Mungu wakina Devu mambo yaendelee kukua sawa. Hapa ni maombi kwa maombi sana tena sana, tutie bidii kwa hii maombi kwa sababu misheni ndio hiyo ishaanza. Nawapenda sana watu wangu.